Amewapa namba yangu. Mpaka amwambia mpigeni Faith, kwa maana kwamba anajua ile gari ni ya kwangu, amenunulia yeye.
Ndio ndo alichotaka yeye, mtaje jina tu basi.
Sasa yeye anataka atajwe jina tu ya dada yangu jamani.
Nakuheshimu. Unajua nimeacha biashara zangu mnanipigia Oh, kuna zawadi sio nini nini, mimi mtoto mdogo.
Zompa, tutaulipia.
Mimi sio mtoto wa 2000.
Sisi hatutaki kupotezea muda dada yangu.
Mtoto wa 2000. Mimi nitawazingua. Nitawazingua kuliko mnavyofikiria.
Madam Good.
Wewe tena
Sister, sister, sister.
Zangu, mashabiki zangu nawapenda sana jamani. Saa hizi saa 8 usiku sijalala, nilikuwa nawaeditia video yenu, nawekea vizuri sauti ili muangalie mkiwa mna enjoy. Muona bwana, siwaombi hela jamani, subscribe, gusa alama ya kengele hapo chini, utakuwa umenisupport jamani. Tusapotiane, content zinapatikana kwa shida sana, tunagombana na watu, tunapigana na watu, mradi nyinyi muenjoy. Subscribe, gusa alama hapo chini, endelea kuangalia video.
Yes, it's me Zompa again, kama kawa kama dawa kama kawaida, niko na kijana wangu wa nguvu hapo.
Bwana, mimi naitwa Stuart himself, bwana noma hii.
Eh bwana, mimi sitaki kuongea sana jamani, sitaki kuongea sana ila mkiangalia tu hapa ni Mlimani Showroom. Na kama mkiona mazingira hapa watu wanauza magari nini, mandinga amejazana, na mkiangalia kuna mgari huu hapa.
Huu mwaka wa mbele kaka.
Umepigwa pigwa miputo.
Huu mwaka wa mbele hii.
Eh, huu mgari unaitwaje kwanza?
Huu Autolenda kaka.
Autolenda Autolenda 2015.
2015. Milioni nyingi zimelala hapa.
Milioni nyingi sana zimelala hapa. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea sana. Nyie mkiangalia tu mnaona kuna maputo maputo. Maana huu mguu wa kutoka huu. Huu mguu wa kutoka.
Kwa zimelala milioni 30 na nyingi, milioni 30 na nyingi, 20 nyingi.
Milioni 30 na nyingi. Sasa basi jamani, ile gari hapa limekaa mguu wa kutoka. Kuna mtu ambaye ana mapenzi yake mjini. Yupo na mtue, ameonyesha mapenzi ya kweli, mapenzi ya dhati, anakabidhiwa ichuma hapa jamani.
Leo mimi sitaki fujo. Sitegemei fujo iliyopita ile.
Hata mimi sitegemei fujo, nategemea chuma inaondoka hapa baridi barafu.
Maana ile duka milioni 30, milioni 10 na nyingi. Milioni 10 na nyingi ile duka limesha.
Ah, yeye ni tadharau. Kwa hiyo jamani, Tuko na chuma hii hapa inatakiwa kutoka.
kweli.
Sisi kazi yetu ni kukabidhi tu. Na anachokitaka mshikaji anataka nini?
Yeye anataka tu ataje jina tu. Ana kitu kikubwa, ana kitu kikubwa.
Yeye anachokitaka bwana ya msikie tu mpenzi wake amesema bwana, gari hili limetoka kwa mpenzi wangu fulani mwe.
Ila Zompa, unajua kuna watu wana hela za kuchezea sana. Hivi mwanangu, hivi unakutoa gari milioni 30.
Usiseme hela za kuchezea, tajiri ataiona video.
Ah, tajiri bwana wewe uona.
Sema kuna watu wana hela, wewe hela huna kaka, huwezi kumpa mtu gari.
Sina hela kweli.
Wewe hela huna. Kuna watu kwa vizuri. Tajiri umepoa. Ah, tajiri umepoa mpaka umeamua kujilipua.
Nani kwanza? Nani kwanza?
Tajiri bwana anaitwa Ramson.
Bongo hii au?
Kaka bongo hii, oya, huu ni muujiza. Hii gari jamani, tushazoea tukiona mtu akitoa gari anatoka sijui Marekani, sijui ametoka London, hii chuma imetoka kwa mchizi kwa mabongo kaka. Arusha kaka, Chuga huko.
Ah, Chuga watu wana hela.
Chuga watu wana hela.
Chuga mmepoa.
Watoto wa Chuga wana hela.
Chuga mmepoa, Chuga wana hela kaka. We.
Oya.
Chuga wachimba migodi huko Wanyamwezi.
Kwa wachimba migodi wana mwamba anaitwa Ramson.
Masiala.
Ramson zile Msoni ndio huyo huyo. Ndio mwenye chuma hapa. Inaenda kwa mpenzi wake. Sasa mwanangu, twende kule. Maana kule sijaingia bado, niwapigia tu simu. Yaani nitaka tu nichukue kidogo, twende kule ofisini tukaangalie, je, mazingira yote yashaekwa sawa? Sisi tukaanza kupiga promo zetu, kumbe mzigo huja. Twende kule kwanza.
Twende imepasuliwa tunauzia.
Sasa rudi hopi zetu. Tuchukue vielelezo.
Aha.
Tuchukue vielelezo.
Tajiri, njoo mwanangu.
Ya jamani, kama mnavyoona mazingira yamepoa jamani, showroom Mlimani hapa, mandinga kibao. Kama una mpenzi wako anataka kununulia gari ni call uje
hapa wanauza na kununua magari, si ndio?
Ya.
Okay.
Dada hi. Uko poa? Unaisia amekuja au ndo mwenye hadi yako nini? Naisia amekuja kununuliwa ndinga au? Sijui ni umu.
Tuzetu itakuwa ni umu. Sasa hujui tena kaka?
Odi. Odi odi jamani, tumewavamia ofisini kwenu.
Mambo.
Bwana, sisi tukae kwa hapa. Kamkubwa karibu.
Sana.
Tumekufukuza. Ah, cameraman sisi unatuona wote hapo.
Hapo tuko sawa eh?
Dada habari. Naomba kamera mic moja nimpe dada yangu.
Ah, sawa.
Au naruhusiwa hata kusimama?
Eh, simama tu mwanangu.
Eti.
Au tusimame tu wote.
Tusimame. Habari dadangu.
Salama, habari.
Safi, uko poa?
Niko poa Kabisa.
kabisa. Bwana dadangu, mimi naitwa Zompa. Ya, mimi ni content creator. Ah, sasa nimeelekezwa nije pa showroom na nimeambiwa habari zangu hapa zipo.
Umeambiwa uje kufanya nini?
Kuna gari, kuna mtu anatakiwa kabidhiwe hapa.
Ah, okay.
Sawa, nahisi ni ile Mitsubishi Outlander.
Ya, na tumeona Maputo.
Tulipofika tu pale.
Maputo wewe umeweka wewe nini?
Nimeweka mwenyewe.
Jamani, dadangu amepoa na yale Maputo kaika mwenyewe. Mpaka gari dadangu, wewe unaona watu wanakuja hapa wananunua magari lakini wanaondoka nao kimya kimya. Wewe mpaka umeona gari imepambwa vile, unahisi nini kinaendelea?
Ah, ni mtu anampa mpenzi wake.
Au kujua kama itakuja kufanya party.
Anampaje?
Eh?
Kujua kama itakuja kufanya labda party labda fulani.
Hapana, ameniachia maagizo kwamba kuna watu watakuja, wao ndo watamkabidhi.
Kumbe basi kaka.
Aha, basi imeisha. Wasema mimi tukaulize ofisini sisi tukakabidhi gari la watu.
Ruhusa
Kumbe halijalipiwa. Kwa mazingira yote shaka poa. Mavielelezo yake sijui makadikadi yanatakiwa kukabidhiwa si manini unayo?
Zipo pale.
Zipo eh. Sasa mimi hapo ninachokitaka
Lakini lazima ni contact naye, akiniruhusu, akinipa go ahead then nitakabidhi.
Ah, basi sawa, kwa sababu hapa mda mnani mdada mwenyewe bado ndo tumewasiliana naye, maana ndo yuko njiani anakuja. Kwa hiyo tutamuelekeza tukutane naye sehemu ya tofauti na hapa kidogo, ili asijue nini kinaendelea, tuifanye surprise vizuri. Kwa hapa tunaomba tu tuende kwenye gari kwanza, ukaifungue tuiangalie hata kwa ndani nini. Alafu sasa kipindi sisi tunaenda hivi, wewe ndio utaconfirm na yeye. Sawa, tuanze tu kameramani.
Bwana, ile ni Mitsubishi Outlander.
Mitsubishi Outlander
So poa. 2010 2015 eh?
2015. Chuma hiyo!
Eh, bwana gari noma. Kaka, Zompa.
Jamani, mimi naogopa. Tufungulie basi tuiangalie ndani humo nini, madude madude. Jamani, chuma kama mnavyoiona jamani.
Wewe angalia mwenyewe.
Ehe.
Yes.
Eh, bwana Zompa. Zompa.
Adam.
Zompa.
Sasa nikaitest na urefu huu jamani.
Oya.
Wa chuma bado mpya wanangu.
Oya, mwanangu hapa anaika nini? Yeah, hapa mwanangu gari kali.
Gari ya tajiri tusije tukaharibu gari la watu. Maana sisi
Gari kashanunua hii tajiri. Kashatuamini.
mfungua na huo mlango.
Tajiri kashatuamini.
Na mfungua na ya nyuma.
Hapo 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 Jopius unaona ndani?
Ndugu yangu tushuke. Ndugu yangu hataki kushuka.
Kwa mengi.
Mbona hutaki kushuka kwa gari la watu? Ndugu yangu.
Poa.
Eh bwana eh, so poa hii issue. Eh bwana eh. Sasa muhusika dadangu. Ah, muhusika mimi naenda kumchukua.
Ndio.
Very soon naenda kumchukua muhusika na kuja naye hapa.
Sawa.
Kwa na imani kila kitu kishakaa sawa na mazingira yote ushaelekezwa. Sisi tutakuja bado tutaenda kumchukua, tutakustua. Nafikiri tumpigie kwanza tukamfahamu. Mama yangu simu ndio ile pale anayoshutia namba nitachukua nitahamishia huko. Kwa haina shida. Mimi nitampigia. Sasa mimi nitampigia. Ila kipindi mimi naenda hivi sasa wewe ndio uongee na jamaa kabisa. Maana mimi nishaongea naye. Ongea naye, mambo na washafika ndio wameenda kumchukua.
Sawa.
Kwa hiyo wewe utamwambia tu bwana washafika wameenda kumchukua.
Sawa. Sawa.
Alafu sisi tukija tunakupigia tu direct tunakuja tunamkabidhi gari yake.
Sawa.
Kwa hiyo ungekuwa tu anaandaa tu document za gari.
Zipo tayari.
Uko tayari? Sawa.
Ah, basi sawa, sisi watu tukachukue bwana. Ila tajiri wewe mwenyewe umepoa vile vile.
Tajiri uje kupewa gari na wewe.
Muuzaji umepoa?
Tajiri uje kupewa gari na wewe.
Hapana.
Hata zawadi.
Bado.
Jamani, anayemiliki atoe gari. Acheni usahau. Kweli serious, anayemiliki atoe gari. Dada, basi poa atakustua. Haina noma.
Mambo asiwe mengi hapo tuondoke.
Anayemiliki ile pisi atoe gari.
Oya.
Jamani, tunakwenda kumchukua muhusika jamani. Tunakwenda kumchukua muhusika ambaye anatakiwa uchukue mzigo kama mnavyoona mazingira hiyo hapo, mali safi.
Hapa ndo Bolt eh?
E, mali inavutia Bolt mwanangu. Usibolti kwa sababu ni karibu, twende pale ni Kisinia Restaurant, tupande tu boda twende pale. Afu yeye kumleta hapa ndio utamleta na gari. Kwa sababu unajua tajiri kamwaga maokoto. Kwa hiyo mambo asiwe mengi. Mwanangu Faimu, vunja vileo tukamchukue mtu.
Mwanangu Prince Faimu, Prince Dube.
Eh bwana, jamani tupo Kisinia hapa.
Kisinia Restaurant hapa.
Ya, tumemtoa kule tumetoka kule tumekuja hapa ili mradi yani asifike moja kwa moja eneo la tukio na kwa kaa poa. Kwa hiyo tumwambia tu atokee hapa afu ndo tuende naye kule. Ila sijui nini ambacho kinaendelea.
Raha surprise bwana, uitolee mbali. Mtu unamwanzia mbali, at least unamtengeneza kisaikolojia. Unajua sio eti amefika papa anaona magari na maputo Sio kweli.
Ah, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo dada anakuja lakini hajui kabisa anakuja kuchukua zawadi gani. Hem, sikia namba nimekutilia. Pia tuongee naye maana ametoka muda afu anatokea karibu. Kwa jamani, mimi na wewe hatujui. Hatujui anatoboa au atoboi tu. Mwanzo mwisho, mpenzi mtazamaji, kwa ajili yako. Mwanzo mwisho na sisi ujue hatima ya jambo ni nini. Simu inaita jamani, simu inaita ya mke wa bosi.
Halo? Ya, halo madam.
Halo?
Habari madam.
Halo.
Eh, habari, uko poa?
Poa kabisa, habari yako?
Fresh, umefika wapi?
Nimeshafika. Niambia simu uko wapi? Niko hapa.
Ah, basi njoo hapa Kisinia Restaurant hapa mbele hapo. Unapajua?
Ah, napajua. Okay, nakuja.
Umevaaje?
Nimevaa t-shirt, ni t-shirt niseme nini ya blue na white na raba nyeusi.
Ah, juu umevaa blue?
Eh?
Basi wewe njoo, ukifika hapa nitakuona.
Eh, sawa sawa.
Haya. Jamani, mwali wetu kafika jamani. Mwali wetu anakaribia.
Wa sasa mwanangu, Anakuja kwamba mimi mbona sauti yake kama ndogo kama mtoto fulani hivi, ana umbo fulani hivi.
Uko tayari kunema mwanangu? Ushaanza kumdiscuss
sijui ukatulia vizuri. Eh.
Huyu jamaa anaombaga challenge feli jamani. Tabia mbaya kijana huyo.
Ujue sauti Hata wewe mtazamaji,
Anaombaga challenge feli. Siku ile na watu wa Dubai ulikuwa unamwombea mabaya na akafeli.
Hata kama mtu sawa, hujamuona, umesikia sauti, si ndio? Wewe mtazamaji inakujia picha gani inakujia hapo ukiangalia? Wewe fikiria kabla hujamuona picha gani inakujia mtu alivyo sauti yake.
Sasa sikia huyu kasema kafika, huyu hapa hataki kukaa, Bolt kaka.
Ah,
Huyu hataki kukaa, na akifika na Bolt akashafika tuondoke.
Kwa mwanangu hapo.
Au?
Eh, kweli. Asichoke, mtaji hataki kuchoka.
Basi muone.
Ah, yule pale.
Oya kala bonge la beli juu mwanangu.
Tuangalie je yukoje?
Anaonekana ana baya.
Shangazi yao kitu cha 2000.
Mwanangu huyo mshangazi. Phantom.
2000. Huyo hapo, huyo hapo.
Madam. Ndio mimi nakupigia. Sasa wewe mdiscuss vibaya, mimi simu.
Ah, mimi simu wewe watu wa Arusha unajua. Kaka Arusha sema.
Pitia kwa hapa hivi.
Anapita.
Akae wapi? Huyu akae wapi? Atapita. Utapita hapo tajiri? Wamchukue tajiri.
Chukue tajiri.
Unapita tajiri? Akae kwa hapa fine.
Hapo ya.
Hapo hapo akikaa hapo ndo pata wote. So hapa. Ah, nyoka iko hapa. Sasa kama ndo hivyo basi stia akakae upande wa huku ili amshike maiki.
Ah, Wewe luka, mimi sina request hapa.
au mimi niuke huku. Yangu sha request. Habari yako madam tajiri?
Salama. Mbona kama kuna nirekodi? Sijaelewa.
Ah, sawa, jambo zima liko hivi. Si nilikuelekeza kwamba kuna zawadi na vitu kwa kabisa.
Sawa, lakini ni video, sipendi kamera.
Sawa, lakini sasa aliyetutuma ni boyfriend wako. Yeye ndo anahitaji yeye kama yeye akasema anataka nione namna gani mnavyo mkabidhi zawadi. Hivyo tu madam, yani usiogope, kuwa na amani, relax.
Pressure, yani sipendi kabisa.
Kwani unaogopa jamani madam? Usiogope bana
Kama una pressure hivi.
Sipendi kamera, yani sipendi kabisa kamera.
Usiogope bana.
Kabisa sipendi kamera.
Ila mtu ambaye ametuma tu tukushikie kutoka kitu kamera.
Anahitaji tu aone jinsi gani tulivyokuwa tunakukabidhi hivyo
wako mwenyewe.
So mbaya tunaomba dada.
Oh, zote ilikuwa vile vile.
Mimi yoyote tuletee mwenzio. Hata kama ukiniletea kama hiyo ipo. Sawa. Tajiri unywe chochote?
Ah, shoko na pressure. Sipendi kamera kwa hiyo.
Jamani, tajiri hataki kunywa chochote. Sasa kama tajiri hataki kula jamani. Shughuli zishaingia mdudu.
Kama tajiri mbabe hivi.
Tajiri mome kwa mbabe sana lakini unatutisha sisi wadogo zako.
Hapana, hapana. Unajua mambo sio mazuri kwenye mambo ya mitandao, sio mambo mazuri kabisa yani.
Hii haiendi kwa mtandaoni, hii inaenda kwa mtu wako tu mwenyewe aliyetuma.
Na uhakika?
Yeah.
Yeye ndo anahitaji,
yeye ndo anataka hivi video.
Aisee kaita changamoto.
Usijali, yeye ndo anahitaji. Halo? Yeye ndo aloitaka video madam.
Umempata jamaa akapiga?
Yeye amepiga. Madam, upendi video?
Kabisa.
Kama juisi moja tumesubiria hivi.
Kaka. Inakuaje kaka suka? Inakuaje? Tuko hapa. Ah.
Nini tena?
Akata sio elewa siku hizi sasa wakati ramani. Ramani siko sawa? Kwa madam bwana usiogope bwana madam bwana.
Umesema kuna zawadi?
Dereva.
Eh, zawadi moja nzito.
Tupo hapa Kisinia, hapa Kisinia Restaurant.
Hakuna asiyependa zawadi, kila mtu anapenda zawadi.
Tupo hapa Kisinia Restaurant hapa.
Napenda kamera, mimi sipendi kamera, zawadi napenda.
Wewe
Kisinia Restaurant, Kisinia.
Hujajiweka humo.
Eh, Kisinia Restaurant.
Lakini na yani sijui nikwambie vipi, lakini tu
Hapa Mlimani Kao hapo unaingia kwa hivi.
Basi.
Yani fuata ramani iko sawa hiyo.
Iko fresh. Anakuja.
Madam anasema anapenda nini?
Hapendi kamera, anapenda zawadi, lakini hamna mtu anapenda zawadi.
Kwa madam zawadi unapenda.
Hakuna asiyependa zawadi. Hakuna asiyependa zawadi.
Asante.
Ya kamera upendi.
Kamera sipendi, la hakuna kila mtu anapenda kupewa zawadi na mpenzi wake.
Tajiri, kabla ya kazi inabidi tupate chochote kitu.
Lakini
Japo tajiri wetu hataki, hebu mpe tajiri, mpe mic avae.
Vaa mic.
Na kuvaa tena hizo mambo tena.
Sasa si ile jamani, mpenzi wako akusikia jinsi ulivyokuwa unaongea. Mtu amejitoa jamani kukuandalia zawadi, zawadi kubwa madam.
Koma nikuwekee mic.
Sije kaleta shida.
Shida ya nini madam? Leo kazi tunayo. Ndugu zangu, kazi leo tunayo. Madam bwana, usijali, hii video inaenda kwake yeye, yeye ndo ameitaka. Anasoma ambaye ametutuma sisi tukupe hiyo
Mimi nimekubali hiyo zawadi na pia sitaki hii video kuja kuiona sehemu yoyote, msije mkaniharibia mahusiano yangu, sitaki kabisa.
Ah, si hatuposti.
Mahusiano yako ndo hayo.
Eh, sawa, ndio maana nimesema sawa, lakini hakuna asiyependa zawadi.
Hatuposti.
Napenda zawadi, lakini sitaki kabisa kamera, wala sitaki hii video, sitaki kabisa tu. Yani mmenichanganya, of course mmenifanya nimekuwa na pressure.
Usiwe na pressure basi madam.
Sawa.
Jamani, madam amechanganyikiwa, amekuwa na pressure jamani. Anaogopa vipaza sauti. Wote kafika wapi? Kafika wapi? Uko poa lakini madam.
Mimi niko poa kabisa, sijui wewe.
Ndo madam nani wanakuita?
Naitwa Faith.
Madam Faith. Hujatokea mbali?
Ah, nimetokea Salasala.
Ah, ndo maana umekaa kaa. Uko umepanda gari nini?
Kwa matajiri kaka.
Salasala wanakaa madoni.
Lazima na madam mwenyewe alipopendeza bwana baya. Haya, kaka.
Mnanipa pressure, mnanichekesha, mnanipa pressure, mnanichekesha.
Ila madam unaonekana huyu kabila gani kwa kukadiria ndugu yangu? Mkubwa.
Kaka jioni nini hapo?
Madamu mkubwa mrefu. Kabila gani madam? Chuga nini nani?
Labda wewe sijui mfanyaje, labda wewe, hebu wewe sema ni unaweza kuhisi mimi kabila gani?
Na kama Mchaga fulani.
Mimi Mkuria.
Mama, makofi leo.
Zompa hapa tumeumia.
Mpaka shughuli ya leo ngumu.
Zompa. Ila mimi na
Mkuria, ndio maana toka alipofika ndugu yangu. Eh, mbona kama hivyo mpaka baadaye tunaanza kuogopa.
Ah, msiogope bwana. Kiukweli Kiukweli mimi ni Mmeru, msiogope.
Ndio maana Wakuria wengi wanakuwaga jeshini.
Meru. Eh?
So Mkuria.
Panga.
Mama yangu, yani leo makabila tutajia yote mabaya. Mimi mpaka naanza kuogopa sasa.
Msiogope.
Kwa mangai kwenye ramani suka.
Yuko hapa karibu tu hapa.
Ah. Eh? Imefika? Sawa. Madam bwana, tunatoka hapa tunaenda mbele kidogo ambapo ipo zawadi. Hapa tuko tunakusubiria tu wewe hii tuende sehemu husika.
Sawa.
Lakini madam basi uwe mpole kidogo, unatutisha.
Ah, na mwe na amani tu. Sababu mimi yani unafurahia zawadi, sijui zawadi gani lakini naifurahia. Si yani kama kweli zawadi, sababu sio mje kupoteza muda wangu.
Usipoteze muda.
Iko wapi? Ndio hiyo.
Huyo hapa.
Basi madam tutoke tena. Ah, change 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 change. Sasa si uko wapi?
Sister naye.
Kwa yuko wapi mwanangu ule sister mwanangu? Eh? Sister. Eti dada autoletea juisi kwa? Atupe change watu atutoke.
Kule.
Eh? Pale change wasondoke. Tajiri ni mtu na nusu. Lazima tumsafishie njia. Tajiri ni mtu na nusu.
Zake ubavu nyuma na mbele.
Bado msikizia tuletee change basi sister. Ndugu yangu.
Mimi naogopa. Madam anatutisha.
Kuna ile content fulani tulifanya kule juu, dada mwembamba alitushinda.
Sasa huyu wa leo. Lakini ana baya bwana, Wameru ni watu wazuri sana.
Hello.
Yule dada si yuko wapi? So mbali bwana, dakika 2 tu hapo mbele tunafika, tunamalizana jambo letu. Unaulizako? Unaulizako?
Sawa.
Unajisikiaje lakini kupewa zawadi?
Ah, sijajua zawadi gani, japo zawadi ni zawadi, ila sijajua zawadi gani.
Lakini ukiona utafurahi.
Eh, nategemea. Sasa kama nitapewa labda sijui niseme nipewe nini, labda kitu kibaya kwani
Sasa mje kwa kita mtu anaweza kupa zawadi mbaya kweli jamani? Uwezi ukapewa zawadi mbaya bwana, zawadi lazima iwe nzuri. Wewe unasemaje?
Yeah, sure. Hivi madam, wewe waga unapendelea nini kwenye maisha yako? Labda kupewa kitu gani ambacho hauna sasa hivi?
Nyumba, bahari, mjengo.
Gorofa.
Eh.
Gorofa.
Eh, mpenzi mtazamaji bwana, kwa tusubirie change ili mambo yawe sawa. Fresh. Ah, shukrani. Suka yuko wapi Suka? Taratibu tajiri, maana wewe ndio tajiri wetu. Ukiumia tu shughuli yetu ishaingia mdudu. Wewe ndio tajiri wa leo.
Sawa.
Ukiumia tu shughuli yetu ishaingia mdudu. Yaani sisi wenyewe hatupati kitu. Deva yuko wapi mwanangu? Mr. DOP Fai Mtozi. Ya. Wewe.
Zompa tunaje mzompa sema wewe.
Leo nasikia.
Eh?
Mbili mbili.
Eh, mbili mbili.
Sisi tuko mmoja anakaa mbele. Mmoja anakaa mbele kameramani. Alafu sisi wengine hapa hatuwezi kukaa tatu hapa mstari huu tu. Ya basi saa hiyo rudisha tu hivi. Stewart, mimi nimalize juisi yangu kabisa.
Maliza kaka.
Maana huko tunapoenda mambo atakuja kuwa mengi. Nashangaa unywi tena.
Ondoke.
Nashangaa unywi tena. Tankumbuka ushauri wangu.
Eh?
Tajiri tusaidie kutoa taa.
Hapo
Hamna aina nyingi mwanga mwingine zaidi ya huu. Tuko karibu.
Piga tu mishoti yako mwenyewe unajua wewe. Eh, piga mishoti yako unajua wewe.
Au tungekasitia nyuma.
Hamna hiyo fresh.
Piga tu mishoti yako unajua wewe.
Sawa. Tajiri mwanga tofauti na huu.
Eh, unyama tu hapo.
Ondoka.
Mwanga uko sawa?
Mm.
Haya. Sema tumefurahi sana kukuona madam.
Nashukuru pia kuwaona, kuwafahamu pia.
Eh. Sawa sawa, mimi naitwa Zompa.
Mimi kama nilivyokuambia naitwa Faith.
Faith. Na ndugu yangu anaitwa Stewart hapo.
Stewart ni Muhaya.
Mimi mkubwa ndo Muhaya lakini
Ah, basi unajua kukadiria.
Hayo majina, unajua kuna majina.
Ai.
Sio watu wengine wa haya.
Halo. Hii nao ni surprise jamani, watu wanajua kukadiria makabila haya. Mbona siwezagi? Kwa jina. Kwa jamani mpaka majina nayo yanatokana na makabila. Eh bwana jamani, tuko njiani, tupo kwenye usafiri tunaelekea eneo la tukio kumkabidhi bidada surprise yake. Kwa wakati huu jamani, namuomba dada yangu nimfunge kitambaa machoni ili tumfanyie surprise. Tunakuomba dada yangu, tukufunge kitambaa machoni tukukabidhi surprise yako. Please usiogope, usione na nini au vipi?
Eh, mnataka kuniteka. Ni maswala na kufungwa vitambaa tena.
Sasa tunakuteka na Bolt jamani.
Kwanza pale mnanitisha mara kamera mara
Dele, wewe mwana Bolt.
Hadi Bolt, hadi Bolt ikuteke.
Sasa tungepita hii na ni service road. Mtaa mara tunafika upande huko.
Yote tu.
Tuko na Bolt tunakutekaje?
Mambo siku hizi Kwani Bolt hawawezi wakafanya uhuni?
Fahimu nisaidie dada yake yako.
Sema mapema na wewe.
Hauna kidaleki?
Eh,
Unacho?
Ah, sina mwanangu.
Dareki.
Eh, mwanangu.
Sasa tunatumia kitambaa cha Bolt leo.
Eh.
Tuliacha dale kimwe. Wewe unaogopa madam?
Aje mfunge haraka haraka kwanza tuendelee mara tunakaribia.
Asione.
Hili.
Asione.
Tunataka tusione kidogo tu.
Unanitisha.
Tisha, tisha.
Geukia wakule.
Vibaya.
Ya, unanitisha, tisha, tisha. Unaona?
Ah, mnanipofua macho.
Hapana, hapana.
Bwana madam.
Lakini mambo mengi. Unaweza kushangaa unanifunga kitambaa kumbe kina sumu.
Hamna, hatuwezi kufunga hii fanya hivyo.
Ah,
Hadi kwa tuko tumepaka hadi na bolt kwa tuneli kwa tunachezesha.
Hatuwezi kufunga kitambaa na bolt jamani. Hatuwezi kukuteka na bolt jamani. Ka.
Itakuwa ni uongo.
Afu tunakwenda karibu tu usijali. Kwa jamani, tuko na mwali wetu kama mnavyomuona jamani, mwali amedamshi, ila mwali wa leo jamani, kama mnavyomuona ni mtu na nusu.
Hatari.
Sasa kaniambia Mkuria, mimi naogopa mwenzenu. Anasema yeye Mkuria.
Wanakwambia
Wakuria ukisikiza sifa zao kwanza wamejazana jeshini.
Wanakwambia nitakukata mura.
Kibao, nitakupiga kibao mura.
Yaani kama nitakukata Nafuka sasa kupiga hapo.
Sasa madam mwenyewe alipokuja pale, wewe wewe, mbona mnarekodi mimi sitaki kamera? Nikasema mama yangu, wewe picha linaanzia hapa jamani.
Ya uzuri ZOMPA kipande.
Ah, wewe usinisakizie ubaya.
Sina shaka.
Huyo ndo anafanya mazoezi ya gym.
Sina shaka.
Sasa hapo unaweza ukajibana. Ukajibana ya kushoto. Hapa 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 hapa.
Hapa hapa hapa.
Hapa hapa ndio pishu. Hapa hapa.
Akiingia hapo akiingia sawa.
Ya hata ukiingia kwa hapa pia sio mbaya.
Hapa tuko lodi.
Ah, sijui mnanifanya nini jamani, yani natetemeka hapa. Moyo wangu wote yani moyo kama umesinyaa natetemeka.
Hapa hapa brother. Moyo?
Yani moyo wangu kama umesinyaa, nasemaga moyo yani naogopa.
Usiogope madam bwana, usiogope, hutaki kuogopa.
Shuka DOP. Madamu usiogope, tumefika. Tumefika sasa jamani, muda mwafaka, muda wa sasa madam, sio kapotea, Mungu shike mkono. Si kusaidia na pocha au unashikilia mwenyewe? Eh, shika miguu chini.
Hata watu wenyewe si Sijui
Taratibu. Kwa kama watu Ka kauzu.
Wanaogopa kabisa.
Madam kauzu. Hivyo hivyo na Bolt.